Alikuja kuokoa.
And Jesus came to save.
Hujaambiwa la kuokoa hata siku moja. Hujaambiwa la kuokoa hata siku moja.
Haven't you been told a word of salvation even one day?
Ukiona mtu anaongozwa haokolewi.
If you find one is guided but is not receiving the healing, it's because of the word of salvation is guided to, he doesn't receive them.
Huwa yale ya kuokolewa anaongozwa nayo, lakini hana kupokea. Lakini yule baba akajaliwa kupokea yule.
But then that father was unable to receive.
Nilipomwambia kaeni chini, akasema tunakaa saa hii,
When I told him to sit down, he said, I'm sitting right away.
maana aliitikia hiyo ni kweli,
Because he accepted that was true.
akajaliwa kupokea.
And he was unable to receive.
Neno kupokea, neno kupokea.
The word receiving. The word receiving.
Waweza kuwa humu na kosa uwezo wa kuingia katika baraka, wa kuingia katika mema, wa kuingia katika wokovu, maana hupokei mwingine.
You may be here and miss the power of entering the blessings, of entering into good things, of entering into salvation, because you're not receiving anyone.
Yale ya kukuokoa yakinenwa kule moyoni una maswali nayo.
When the word of salvation is spoken, in your heart you are questioning it.
Ni onyo hupokei, ni mafundisho hupokei, ni ya unabii wasema
When you are warned, you don't receive. When you are taught, you don't receive. If the word of prophets are saying what?
ati nitapata amani, ati nitapata furaha, na ngoja kuona,
That I'm going to get peace, that I'm going to get joy. You are waiting until you see.
havitakuja kwako.
Then it will never come to you.
Maana uwezo wa kufikia mema ya Mungu
Because the power to be able to read the good things of God is coming to someone who receives.
unajia mtu aliyepokea. Haleluya!
Hallelujah.
Uwezo wa kufikia wokovu, uwezo wa kufikia baraka ni kutumikia Mungu kunahubiriwa.
The salvation, or the power to reach salvation, the power to reach blessings is to sit down and listen to the word of God, give tithe to God and thanksgiving, and partake in all constructions, and repent your sins.
Tolea Mungu zaka na shukurani na kushiriki mijengo ni mikutano. Huna hata kitu, lakini ujaliwe kupokea.
You have nothing, but then you're unable to receive.
Usijihesabu muhaki kwa sababu huna kitu, nitafanyaje?
Do not consider yourself righteous, that I have nothing, what will I do?
Hawa wanasema hivi ni kwa sababu wanavyo, lakini moyoni ujaliwe kupokea.
Or they are saying this because they have something to offer. But then in your heart you're unable to receive.
E Mungu, ukanipa nami nitafanya, ukanifanyia mlango nami nitashiriki.
Oh my God, if you give me, I will also do this. If you open the door for me, I will also partake.
Uone mimi nami naweza.
You see that you're also able to do.
Ujaliwe kule moyoni kupenda, ujaliwe kule moyoni kupokea.
You enable your heart to love. You enable your heart to receive.
Bwana, hata mimi nami ukanifanikisha, nitashiriki kazi ile na nitashiriki kazi ile na nitashiriki kazi ile.
The Lord, if you make me successful, I will also partake in this work, and also partake in that work, and I will also partake in that work.
Kesho uwezo utakuja, maana umepokea la Mungu.
Tomorrow, the power will come to you because you receive the word of God.
Kesho uwezo utakuja, kesho uwezo utakuja, maana umepokea la Mungu.
Tomorrow, the power will come. Tomorrow, the strength will come because you have received the word of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Uwezo utakuja kesho, hata kama ni mwaka ujao.
The strength will come, even if it is next year.
Kutakuja mema hapa, kutakuja mema hapa, kutakuja mema hapa.
But then the grace will come here. Then good things will come here. The good things will come here.
Haleluya!
Hallelujah.